Cha maisha ya ughaibuni, kipindi ambacho tunazungumzia masuala ya madawa ya kulevya, athari na faida zake, na pia tunazungumzia watu ambao wanasafiri ambao wanakuwa wanakwenda ughaibuni kwenye maisha kutafuta, tukiwa na Ras Kadjole na mimi BAB SEIF, na pia tunawaomba pia wadau wetu wakubwa msisahau kutu subscribe pia channel yetu, na pia msisahau kulike. Tunajua tuna views karibia 1K, 9,000, umeona, lakini mnakuwa mnashindwa ku subscribe na pia ku like na pia kushare. Jitahidini basi jamani kushare, kwa sababu sisi mnavyoshare akaunti yetu ndio inapozidi kukua kubwa zaidi. Unajua Ras Kadjole, kitu kimoja katika kulike na kushare au na kucomment haiongezi kitu chochote kwa wao wala kuwapunguzia, bali sisi ndio watupa CV.
Ndio. Nazidi kupanda daraja.
Napenda daraja, umeona eh?
Sawa sawa.
Wao wenyewe wanakuwa nini? Wa subscribe ya.
Walike, yani choose
Sasa nakuta tuna views wengi lakini subscribe ni ndogo.
ndogo. Sasa tunawaomba yani, kwa sababu tuko nao.
Umeona? Au mimi nachokiona vipi unajua mimi? Sasa hivi tuweke mkakati kwamba tunarusha video moja, tunataka tuone like zifike kama ni 900, basi tuone na like zifike 900 au 700 zifike like 700.
Sawa.
Sio tuna like eti 150, we view wengi zaidi.
Wakati tuna view wengi wengi,
Umeona, napenda kuzisikiliza stori zetu, lakini
ni
kutugongea pale hawawezi. Sasa sijui wana maana gani eh?
inakuwa kwa nini yani? Labda wanakuwa wana msieke nini,
Au
msieke vinyongo, yani kuweni free mind, free heart, yani kubalini, yani kama vile mnavyokaa kutusikiliza na nyie kubalini kushare, kuchoose pale, kulike, yani tuko pamoja na nyinyi, na ndio maana tunatoa vitu ndani ya moyo wetu. Yani tumesafiri kwa maisha magumu, tumeishi sehemu kutokana na maisha ya unga yalivyo, yani tunaamua kuongea ukweli tu sasa hivi, kwa sababu haya yote ni majutio, kwa wakati uliopita tumeuchezea bure, sio?
Sasa
Sasa tunawaomba hicho anachokisema BAB SEIF, sio? Naomba sana yani mulike, mushare,
subscribe,
subscribe katika channel yetu, yani hicho ndo tunawaomba sana.
ndio maana tuna pia mkiwa kama tu subscribe pia na nini, tungekuwa hatuzungumzi masa bwana, hebu subscribe hapo, hebu like, hebu comment, tungekuwa tufanye hivyo, lakini tunafanya hivyo kwa sababu tunaona views wako wengi, lakini like hakuna, subscribe hakuna, subscribe ni ndogo sana.
Ndogo hakuna,
Kwa hiyo tungejitahidi kwenye subscribe pia tu subscribe sana. Unajua kwa watu ambao wana views lakini subscribe hawaja subscribe pia.
hajatoa.
Ushanifahamu Ras Kadjole eh?
Sawa sawa.
Kwa hiyo tunaendelea na kipindi chetu cha maisha ya ughaibuni, na leo tutarusha kipande kimoja. Naambia kabisa tusipoona views wengi mpaka muda fulani haturushi kipande.
Sawa.
Au anaambiaje? Wao wanataka utamu. Na sisi tunataka utamu. Au anaambiaje?
Na utamu wetu sisi ndio hivyo mnavyo like na kusubscribe, yani hiyo ndio kwetu sisi yani.
Ndio tuna utamu sisi. Yeah.
Ndio maana tunatulia na nyinyi, tunatoa story za zetu tulivyopitia yani, ili tuweze kupata yani like and choosing to subscribe. Tunawaomba, tuko pamoja na nyinyi.
Kwa hiyo tutafanyia hivyo leo, msipo subscribe na msipo like basi haturushi kipande, tunakiacha kipande hicho hicho mpaka kikae wiki nzima, ili na nyinyi mpate kidogo.
Like.
Tuendelee na Ras Kadjole pale tukiwa kwa Mr.
Sasa kwa Mr.
Lee.
Lee pale nyumbani kwa Mr.
Yeah.
Lee.
Ilikuwa ni mwezi wa Ramadhani nakumbuka ile.
Mwezi wa Ramadhani ule.
Yeah.
Sasa ulikwenda Babu Seif mpaka Ramadhani ile ikaisha.
Ikaisha.
Na kama nilivyokuambia, yani ilikuwa dozi ipo imepungua, yani imepungua ule uvutaji wa madawa.
Ipo chini.
Yani umepungua kwa sababu yani katika mwezi ule nadhani yani watu wengi sana huwa tunarudi kwa Mungu wetu sisi Waislamu yani. Si kwenda mpaka nikarudi kabisa, nikawa nakuvuta kete mbili kwa siku.
Bwana.
Shukuru Mwenyezi Mungu, kwa sababu ulikwenda mpaka nikawa najiona kama vile
So mteja.
so mteja mimi.
Ilipoisha Ramadhani ile tukasherekea Idi ile vizuri pale nyumbani na wale ndugu zangu.
Idi
Basi badala ya Idi ile, unajua wale ile siku ya Idi na ile Idi pili inakuwa kama vile watu wako off, yani kishughuli zote zile.
zote.
Sasa ile Idi pili ile ilibidi mimi nikatoka pale Rylands nikatembea mpaka Guguletu kwenda kuona washikaji ndugu zangu kule.
Gugu letu.
Kwenda kule kuwaona ndugu zangu, alafu na hela. Manake yule Mr. Lee yule hataki nimwite boss, ananiambia mimi is your uncle. Me I'm not a boss. Boss is Allah subhanahu wa ta'ala.
Boss, yeah.
Basi alinitia kama randi 2500. Akanambia, Abubakar, this you can go to make the shopping of Eid. Alinipa ile ile Eid ya kwanza tu ile. Akanipa ile hela. Akaniambia, you can go anywhere. You can go Sunday market in Sea Point. You can go Cape Town, Green Market Square. Go and buy clothes to you, clothes and shoes and anything you like.
Anything, yeah.
Sasa ile Idi pili ile mimi ikabidi nikenda kule, nikenda nikanunua suruali jinsi zangu nne, shati sijui ngapi, fulana, pulneki, nikanunua na raba all style moja. Hela nyingine ikawa nimebakiwa na randi 1000 nayo mfukoni. Muda ule ule niliporudi kule na nimenunua na rasketi pia, nikatia vitu vyangu kwenye rasketi. Nilipotoka ile Idi pili ile nikaenda town, nikarudi, nikapita pale pale home, nikaacha rasketi. Wenyewe wako ndani tu wametulia. Mimi nilipoingia na ile rasketi, kumbe wameniona. Nilipoacha natoka, nataka kutoka, tunasikia naitwa Abdul. Nikarudi mpaka manake chumba chake kiko nje, yani barabara, chumba chake, garden ya nyumba, chumba chake Mr. Lee. Anauliza, where are you going now? Naambia, I'm going to in Guguletu. Say, astaghfirullah. Why are you going Guguletu? You like to go Guguletu every day?
Miguu letu.
Guguletu, Guguletu. What is happening in Guguletu, Abdul? Naambia, no, Mr. Lee, I'm going to greeting my brothers. This is a holiday. Even there, they fast there. So today is the holiday, we must meet together to feel all we are brothers. Okay, mashallah. Okay, going Guguletu. Lakini vile ninavyokwenda, vile alivyoniambia yale maneno yani, ndani ya moyo wangu naona da, kunakokwenda huku naenda kuharibu msimamo wangu.
Ukawa nafikiria.
Yaani naona hivi hivi kunapokwenda na vitu ninavyokwenda kuvifanya huku ni vitu ambavyo viko tofauti.
Tofauti.
Sasa nasononeka ndani ya moyo, moyo unasononeka, lakini akili zimeshashikwa na shetani.
Shetani.
Yani moyo unasononeka. Basi nikamwambia Mr. Lee, like, before 8 o'clock I must be here at home. Anambia okay, and the good, before 8 o'clock you must be here. Of course we today want to go visit the family. Yani wao wanataka kutoka usiku ile wakatembelee familia zao, baba yao anakaa Woodstock, Woodstock ya juu baba yao akae na watoto wao na yuko na mkewe pia, mtu mzima mama wa Kihindi.
Familia zao.
Basi mimi nikaenda zangu Guguletu. Nafika Guguletu kule da pale geto pale hakuna mtu. Kamuulizia mama yule. Mama naingia tu kaka. Ubani wewe? Ah, mimi na urasta. Urasta. Ngabuya ngoko. Naambia ndi abuya mama. Mama akadema akanifungulia mlango nikaingia ndani. Anambia urasta, today is a holiday of Muslim. Anaambia leo ni siku ya sikukuu ya Waislamu. Wewe vipi? Nikamwambia mimi mama, I'm right mama, niko vizuri tu mamangu. Ananiuliza we na pia ufast Islam? Nikamwambia yeah, I'm fast all this month. Anambia, hey, it's hard man. You stay from the morning until night, you never eat nothing, you don't drinking even water. It's hard, hard, hey. Mi nandi azima. Anambia hey, sasa hawezi kufanya hivyo yule mama akikosa. Pale tukacheka, nikafurahi, nikamwomba funguo, akanipa funguo, nikaingia ndani kule.
Ingia ndani kule nakuta kuko vile vile siku toka ile siku nilipomwacha Bunju na maungaunga usiku, kuko vile vile alivyotoka asubuhi na mimi nilivyotoka, basi kuko vile vile mle ndani, hakuja ingia mtu mwingine yote.
Mle ndani mle hakujaingia mtu mwingine yote ndani.
Mama hataki mtu yoyote mle, kwa sababu kushawahi kutokea tukio pale watu wakapigana ile mbaya wa Bongo, kwa sababu wanakuja kukaa wengi, alafu walikuwa wanakunywa, alafu wakaja wakapigana mavisu pale pale uwani, pigana maji mawe wa Bongo, si unajua wa Bongo bwana wote mataira.
Mm. Mm. Mm.
Tokea siku hiyo mama hataki mtu, yani mimi nikiweka kufungua basi mtu yote atakayekuja mwingine apewi funguo. Ingia ndani pale, kakuta pako vile vile. Kasema nini haiwezekani, nikachukua fagio mimi nikasafisha mle ndani, ondoa uchafu uchafu. Lakini akili hapo inaniambia bado wewe umefanya hivyo, mbona kuna kitu hujakifanya wewe?
Kuna kitu
Basi nikusafisha pale pale pale, nikatoka nikaenda ukumbini kwa mama, nikamuuliza mama, kunjani? Maskona mama. Mama indoni mama. Longe zindo ziraiti mama. Anambia ziraiti rasta mama. Lakini anavyoniambia vile nikimcheki hivi najua mkubwa hana kitu. Si unajua Babu Sefu bwana, mtu mwenye kitu na ambaye hana unamuona.
unamjua ya
Kumcheki naona mama hana kitu yule. Nikasema no sweat mimi hata kama sky hapa, lakini huyu mama kishanichukulia mimi hapa mwanae.
mwanawe.
Kwa sababu Sefu nikatoa randi 300 kampa mama. Kamwambia mama, tata vai mali aninayo nyinzi man ndoka nzashare na wewe na mama yangu. Yaani hiyo ndogo nilokuwa nayo pia na wewe mamangu utaipata. Basi yule bibi wa mama akikosa yule, hey, kolani man, enkosi man, enkosi mndana wangu man, enkosi kakulu man, enkosi man. Mpaka anakuja ananishika kichwa yule mama. Kamuuliza mama, lo Bunju akabuya na hapa man. Anambia Bunju, hey, Bunju is already come here 3 times.
Mm?
Atabuya ngapa man ya kubuza wena. Anaambia kisha kuja mara 3 hapa anakuulizia wewe.
Anakutafuta wewe.
Kaona huyu kisha kuja mara 3 ananiulizia mimi ana nini huyu? Nikasema poa basi. Nikamwambia mama, ndiye ambapo NY9 mama. Niamba kwa bona wabongo man.
Mm.
Anambia haya moja man. Andifuni mama uko lani man uleiti na NY9. Yaani hataki mimi pia nichelewe kutoka kule.
Sherehe
Nikamwambia ndiye abuya ngoko ngoko mama yangu, nitarudi sasa hivi tu. Kwenda kule NY9 nakuta wabongo kama wote.
wamejazana
Walotoka bichi huko, walotoka mabichi wamekuja kule juu.
juu
Kwanza wamepitia huko kwa Waislamu, kwa sababu unajua sikukuu wamepita huko kwa Waislamu kwanza, ndindo ndindo, wanapewa hela, wanapewa zawadi za sikukuu nini. Sasa hizo resi zao zote wamekuja kuzimalizia kule NY9 kule, mase wote kama wote, yani mle kile chumba pia kutoshi, wameweka viti nje uwani wamekaa.
nani nje
Wengine wamenunua mapombe nini wanaku.
wanakunywa.
Nilivyoona vile nikaona hapa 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 baadaye hapa watu hawa wakishalewa wote hapa, hapa zitatokea ngumi hapa. Hapa zitatokea ngumi. Sasa kuna mshikaji mmoja Rasi, au sio, namuita Ras Musa, lakini yeye sio Mtanzania, yeye mtu wa Mombasa.
Mm. Mm.
Kwa Mombasa, Rasi wa Musa huyo. Ndio geto lake hilo. Basi mimi nikatoka pale nikaenda zangu kwa Pusha nikanunua unga wangu wa kama 700 hivi.
Mm. Mm.
Kanunua unga wangu nikarudi pale. Mimi jamani Sefu nilikuwa navuta unga, ilikuwa mimi pombe kwangu haramu. Yaani haramu, haingii pombe kwenye mdomo wangu.
Mdomo wako.
Basi nikaja pale pale kwa Ras Musa.
Mm.
Nikakaa pale. Na bwana Ras Musa nigee bangi kidogo bwana. Yule bwana bangi si hamna bwana. Bangi nayo lakini na wale mapushabu yale. Nikamwambia haya ndo nayataka.
Mm.
Akaletea mapushabu kwenye karatasi.
Mm.
Sasa pale uwani pale kuna upepo upepo baridi, siwezi kufanya mambo ya.
Mm.
Nikaingia ndani, nikatafuta sehemu, nikaingia ndani, nikawa nimetulia mwisho wa kitanda, nimekaa chini.
Mm.
Nikachukua kigae, nimenyosha kabisa miguu manisefu chini. Nikachukua kigae, nikasaga unga wangu, Nikatengeneza, nikachukua cocktail zangu, moja ya kwanza nikatengeneza, ya pili nikatengeneza, nikaiacha wazi, sikuunda, sikufunga lile gundi.
Eh.
Nikachukua nyingine nikatengeneza, nikaiziweka tele live. Sasa nachota unga mimini, nachota na miminia kwenye ile tumbaku na bangi ile.
Namiminia mle juu yake.
Na miminia mpaka nikiona imetosha, ndo naichukua na hii nairoli, pap, naika kando, nachukua nyingine na miminia na miminia nairoli.
Mm. Na roll tena.
Hapo hapo akaingia mtoto mmoja, au sio, anaitwa Mdalaga au sio bwana?
Mm. Mm.
Akaingia huyo mtoto, alafu ana rafiki yake sasa mwingine naye, au sio bwana, eh? Alikuwa anaitwa Teacher.
Mm.
Mtoto alipoingia ndani mule, vipi Ras Kadjole, anambia poa, naona unafanya mambo yako. Anambia bwana, na mimi naona nyie mnafanya mambo yenu hapo.
Mm.
Ah, poa brother bwana, tuko hapa mule mule ndani. Sasa mimi natengeneza pale teri yangu pale pale nilipokaa, kama vile kochi lilivyo mwisho, kama pale kwenye kitanda, alafu nimeegemea ile pembe ile na waona huko kote.
Mm.
Sasa wale walipokuja wakawa wamelewa, wakakaliana mbele kama hivi na hivi, ukakaa mwangalia mwenzie na wewe akakaa mwangalia mwenzie. Mimi sijui wanachofanya pale.
Mwenzio.
Kumbe mmoja huyu kaja na bastola, au sio, automatic.
Mm. Mm. Mm.
Sasa anamfundisha mwenzie jinsi ya kutumia bastola na
Na kuloke na
kulodi risasi na kuiweka oni na kupiga, kuitoa kwenye loki na jinsi inavyopigwa.
risasi. Mm.
Lakini kwenye ile magazini kuna risasi moja.
Moja.
Sasa huyu anayemfundisha mwenzio amekaliana hivi sura kwa sura, yule alofundishwa yuko huku na huyu yuko hivi, au sio bwana Mwalimu Sefu?
Ah.
Kamuonyesha hapa kwanza, alafu akageuza akampa yule.
Mm.
Yule sasa alipopewa naye akawa akafanya vile vile alivyofanya.
Alfaya.
Sasa kumbe alipokuja kufanya huku juu akapandisha risasi chemba.
Eh bwana.
Naona Mwalimu Sefu.
Mm.
Mimi nimekaa kule na waona walivyokaa, lakini sijui pale wanafanya nini. Si watu wanapiga piga makelele, wanakunywa nini, au sio bwana? Kumbe wengine wanawaona pale wanachokifanya.
Mm.
Sasa huyu asiyejua huyo Mwalimu Sefu bwana. Badala unafanya hivi, unafanya hivi hapa fresh hivi. Na sasa alafu ukishafanya vyote hivi wabonyeza nini hii tiger, yeye yule anayemfundisha akabonyeza ile tiger, imetulia iko kimya bunduki. Alipopewa yule sasa, umefanya hivi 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 hivi, kumbe alipofanya vile ile risasi imekuja ikapanda ikaingia kwenye chemba.
Mm.
Sakaja akabonyeza tiger. Kubonyeza nasikia bwa!
Mm.
Nasikia mama, mama. Ah, ashtuka, vipi nyinyi? Kanipiga risasi, kanipiga risasi. Mambo akampiga risasi ya pumbu mwenzie. Katoa kwa moja.
He.
Yaani ilibidi pale pale sasa, yani mambo ya pombe yale yote watu washangaa. Oya vipi? Bwana, kaniumiza bwana. Kaniumiza tu, damu za mwagika huko. Mimi pale nikainuka pale pale. Oya vipi? Ah, vipi bwana ukampiga mwenzie risasi? Akaja mshikaji anaitwa Spangala, akachukua ile bunduki, ile hiyo akatafuta sehemu akaificha.
Mm.
Vipi huyu? Tukamvua suruali tena, tukuvua tukatoa kisu tukachana ile suruali, kachana huku kuja kumwangalia huko, ampasua mwenzie, ampasua mwenzie nini.
Mzigo mmoja umetoka.
Dakika hiyo tukamchukua mpaka nje. Eh bwana, utampeleka vipi? Pale pale tukapiga simu nani nani nani, polisi bwana, polisi bwana, kuna mtu hapo bwana kapigwa risasi. Dakika kadhaa tunasikia wa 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 wa, tunasema hao wanakuja. Eh bwana, asiokuwa na permit hapa sky. Wabongo wengine wanaondoka, kumbe ameacha pale, watu wanaondoka. Mara wazee hawa, mara ambulance wa wa wa. Eh bwana, kapigwa risasi na kapigwa risasi bwana, mtu mmoja kaenda zake akakimbia hivi. Polisi pale pale wanambeba, au sio bwana? Kapigwa risasi wapi? Tukaja tukawaonyesha ndani mule mule walimokaa, kwa sababu sikuna damu mule. Tukaingiza ndani, kampiga risasi hapa bwana, watu tulikuwa tumekaa hivi na hivi, jamaa kaja tukampiga,
Ampiga.
kaondoka. Mkosa sijui gani, yaani watu wanataka mavirigiza tu basi. Kweli polisi wamemchukua yule na ambulance hospitali pale, sherehe yote imekufa.
Mekwisha.
Mimi mwenyewe pale pale namwambia yule teacher pale, namwambia bwana, mimi naenda zangu kwangu, Hapa tayari ishakuwa zoari mambo yenyewe hapo, unakuja sehemu alafu hapa hapa watu wanafundishana bunduki, hapa hapa watu wanawashana hapa, yani kwa ule ujinga ujinga.
Wanawashana
Natoka pale na kokteli zangu mbili, moja nishavuta, alikuwa ndo naanza kuvuta, nikazifunga chwi, nikarudi zangu NY11. Nimekwenda kule nyumbani mwenyewe nasema bwana, ndio maana mama akaniambia huko usende ukakae. Yaani kama ningekuwa nimeenda tu nimechukua unga wangu, yaani sio jua bwana, umekaa muda mrefu hujaonana na ndugu zako, ile mkikaa ukisikia muongea Kiswahili nini, wajiona tena kama uko nyumba yani unasahau kama uko ughaibuni kwa watu.
uko nyumbani vile, una raha kabisa.
Nikasema.